Vipi mdogo wangu, habari ya hapa? Vipi, unaendeleaje? Mbona unaonekana kama hauna furaha? Umemisi out? Nikupeleke out? Usijali, nitakupeleka. Najua bado hatuna sababu ya kucelebrate kwa sababu baba yetu bado hajakaa sehemu ambayo ni nzuri kiafya, lakini naamini atatoka hapo alipo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Naamini mambo yatamwendea vizuri. Na pole, nimekuacha mwenyewe. Ilibidi nikae ofisini kwa muda kidogo na nipambane nifanye kazi, kwa sababu wote tukitoka katika kampuni, wale wataipeleka kampuni namna wanavyojua wao. Watapoteza uelekeo, watashindwa waelekee vipi, na ndio maana imenilazimu mimi niweze kukaa pale na kuweka utaratibu mzuri. Hata kama sitokuwa ofisini kila siku, lakini vipo vitu ambavyo vitakuwa vinaendelea vizuri. Naamini kwamba na wewe nyumbani umeshinda vizuri, si ndio? Dada, mimi niko poa kiasi, lakini leo nilishikwa na hasira. Nikaja nikachukua hati za nyumba nikauza ile nyumba. Nataka shangazi ya feel the pain ambayo tuna feel sisi. Sio anakaa katika nyumba dad wetu alafu anamsababishia baba matatizo. Siwezi kumruhusu akafanya kitu kama hicho. Na ndio maana nimeamua kuiuza. Wacha yeye na watoto wake wahangaike. Huyo Flora tutajua namna gani ya kumsaidia, lakini Rosie na mama yake ni nyoka, tena ni nyoka kweli kweli. Na dada, sitarajii kuniambia kwa nini nimefanya hivyo. Nimefanya kwa sababu siwezi kumwona dad wangu amelala kitandani akihangaika, wakati mtu aliyemlaza kitandani yuko hospitali ana vijeraha tu vya kuumwa na kichwa. Endapo angekuwa amelazwa na anateseka kama my dad, ningemfikiria na kuweza kumsamehe. Lakini the way she is, bado anahitaji moto na bado nitamtesa mpaka akome, mpaka aweze kulipiza kile ambacho alimtendea dad wetu. He? Hebu ngoja kwanza mdogo wangu. Umeiuza ile nyumba? Sharon, umepandwa na mashetani mdogo wangu. Mimi sikatai. Ulichofanya kinaweza kikawa ni kitu sahihi, lakini ulifikiria athari zake? Wale watoto itakuwaje sasa? Kama Rose nimekataa simlipie ada yoyote ya shule. Rose ana mdomo mchafu sana. Lakini huruma ilikuwa imeanza kuniingia. Nilitamani tu amalize shule, alafu aje apambane huku mtaani. Mdogo wangu, Hasira kweli imekupanda. Haya, umeshauza. Ehe, hela umepangia kuifanyia kitu gani? Ama unaipeleka wapi sasa? Manake mimi ninavyojua baba alimjengea dada yake nyumba ili asitangetange. Sasa hela unaipeleka wapi? Kuhusu pesa, nimefungua akaunti nyingine, nimeiweka huko. Wacha iendelee kukaa huko. Na siku hata nikitokea nikafa, hiyo pesa itapewa watoto yatima. Lakini shangazi hatofaidika na kitu chochote kwa sababu ni muuaji mkubwa. Tena anatakiwa akakae gerezani, sio akae sehemu yoyote. Alafu dada, roho ya huruma sasa hivi inabidi uache. Wewe unawahurumia, sisi wanatuhurumia. Mbona unamweka baba yetu kila wakati katika matatizo? Hiyo ni pesa ya baba yangu. Na sasa hivi nitasimama, nitakuwa mbogo kweli kweli. Na ngoja uone. Huyo shangazi hatopata hata mia. Na hapo hospitali atajua atalipa na nini. Wakiamua wamfukuze, wampeleke mahakamani, wamuue, mimi hata sijali. Nataka afe taratibu, kwa utaratibu mpaka amalizike kabisa. Tena asinichezee na asiniletee ujinga, kwa sababu mimi ni wa moto kweli kweli. Mdogo wangu. Haya, ngoja tuone. Shangazi sina cha kumtetea. Anastahili kabisa. Tena na zaidi ya hiyo. Haya Sharon, ngoja tuone, lakini inabidi ujilinde sana. Nitasikitika na kuumia sana iwapo kitu chochote kibaya kikupata. Nilikuwa sitaki ujiingize katika haya maswala, kwa sababu shangazi namjua ni mzee wa kulipa kisasi, na safari hii sijui atalipa kisasi kwa njia gani. Ni aheri mimi nitangulie kuliko niwaone wadogo zangu mmetangulia. Sitaki kabisa. Najua shangazi hataweza kunyamaza, atapanga mbinu. Na safari hii mbinu za mashambulizi sijui atazianzia upande gani. Ila cha msingi ni kujua kabisa Namna ya kujilinda. Huyu shangazi sio mtu mzuri, na huyu Rose ni kigeugeu mkubwa, anatumika kama mchawi, na mama yake anaweza akamtumia akamfanya vile ambavyo anataka, kitu ambacho kinanipelekea mimi niogope kuweza kukupitisha katika matatizo, kwa sababu hata baba yetu mwenyewe akijua nimekupitisha katika shida hatopenda wewe upitie katika shida. Kichwa kinaniuma jamani. Jana ilikuwaje? Kwani pale nilifanyaje? Nilikuwa nimekaa na watu gani? Nilitoa miela. Ile miela imeenda wapi? Jamani, usikute mwenzangu nikawa nagawa hela. Maanake mie sasa Fatuma Kibadule nitakuwa akili sina. Niligawaje hela za ule mzee ambazo alinipa za biashara? Sasa si ataniona sina akili. Hebu Otto aje, atoke kazini. Na aliniona mimi kwa hali ile jamani, Otto akaniacha hivyo tu. Hata kunitafuta hajanitafuta. Jamani, Fatuma Kibadule laana iliyonibeba jamani haiishi. Nitafanyaje sasa? Sijui hata nimuulize nani. Sijui nikamuulize meneja pesa zangu zimeenda wapi? Mimi nakumbuka tu nilianza na vibia viwili vitatu nikalipa pale vipesa kuweka heshima baa. Alafu baadaye niondoke nikaanzishe biashara. Sikujua kama mambo yote haya yangetokea jamani. Fatuma Kibadule, hela zangu zote. Nilikuwa na 700,000 mimi. Mama, wacha kulia. Ukilia unawapa watu faida. Mama, sikiliza nikwambie, mimi mwenyewe nimeenda kule nyumbani. Nikajua bwana naenda nyumbani, naenda hata kupumzika kidogo. Si nikakuta wamepauza. Mama, yani hawa watoto wa mjomba wana roho mbaya. Wacha kulia mama, nitakufuta tu machozi. Na huko nilikotoka mama, mambo pia sio mazuri. Yule dada yao mkubwa si amesema nilipie tena ada, ananiacha nikatange na njia. He, yani mama, hapa tuna msiba. Sijui mama tutafanyaje. Lakini mimi nachojua, wacha kwanza nikakae na dada Flora, halafu tuangalie ni namna gani tunaweza kufanya. Maanake ukitoka hapo hospitali sasa mama, utaenda wapi? Utaenda wapi tusipokutafutia sehemu ya kukaa? Maanake jua linawaka huko nje, utakaa wapi? Mama yetu, siwezi kukuona hata unatanga na njia. Bora hata nikatafute mahali ama nikatafute mtu hata anioe tu. Mimi nikupe hata nafasi na hifadhi. Mama yangu, umeteseka sana na sisi. Huu ni muda wa kula matunda sasa. Yaani muda wote niliopoteza pale kwa Joseph. Mwanangu, sasa hivi tu nimeuziwa nyumba. Nyumba ambayo nilijua hata angalau nimepata sehemu ya kuweka hapo kichwa. Nitaenda wapi? Wewe una kazi? Huna kazi. Nitapata wapi hifadhi? Rose, nilikwambia hawa watu hawatupendi. Angalia sasa. Angalia maisha ninayoishi. Naenda kuishi maisha kama ya ndege. Yaani naruka hapa, narukia mti huu. Yaani hata sijui dunia itanipokeaje. Naenda kulala barabarani na muda huu. Yaani mama, kale kasharoni kamebadilika. Kasharoni kweli kanaweza kukufanyia hivyo mama? Namna ambavyo ulikuwa unakibeba, alafu ulikuwa unakibeba hata kuliko sisi, kwa sababu ulikuwa unajua baba yake anakupa chochote kitu. Mama, hawa watu sasa hivi ni kuachana nao tu. Tuvunje undugu, tuendelee na maisha yetu. Hebu angalia namna ambavyo tumekuja kuzalilika. Mama, hata kiwanja hatuna. Ulikuwa unalea watoto wa kakako, watoto ambao sasa hivi wanakudharau. Yaani wanakudharau mpaka wanauza nyumba ambayo uliachiwa na baba yao. Wanalalamika. Wanasema wewe ulikata sijui kwenye gari ya baba yao, ulikata breki. Mama, yaani huko, yaani wanakuwekea matatizo mengi. Mama, mimi naona tu utakuja kuishia huko gerezani. Wanaweza hata wakalipa maaskari ukafungwa. Na jinsi ambavyo mamangu hata yaani huna ugomvi na mtu. Kaka yako kweli unaweza kumfanyia hivyo? Martin mpenzi wangu, sijui hata nifanyeje. Huko nyumbani kwetu, yaani ni matatizo, matatizo matupu. Mdogo wangu kanipigia. Kimbelembele kimemtoa shule. Hakai shule akatulia. Ameenda sijui dada yetu mkubwa, mtoto wa mjomba, amempiga mama. Mi sijui kama ni kweli au uongo. Martin, unajua nilishakuelekeza na kukuelezea namna ambavyo mama yangu yupo. Ni mama ambaye mwenye tamaa na hapendi mtu mwingine akipata. Basi bwana, nikamwambia mdogo wangu, nenda kaangalie kwa sababu wewe umelalamika sana. Nenda kamwangalie huyo mama, Ujue anaendeleaje. Kaenda kule. Mama kamjaza maneno, kamjaza maneno, asiende kumtukana huyo dada yetu ni nini? Amekataa kumlipia ada ya shule. Nafanyaje? Yule ni mdogo wangu. Nasikia nyumba ambayo mama alipewa na mjomba, watoto wa mjomba wameiuza. Na mimi hapa nilipo sitaki kuingilia ugomvi wa mtu yeyote. Yaani wa mtu yeyote. Kwa sababu gani? Mama anaweza akawa ameongea kitu hiki, kumbe kitu kilivyo ni kingine. Alafu anampampu ule mdogo wangu, naye anaenda kama amekatwa masikio na akili, hawezi hata kufikiria. Unajua kuna wakati mwingine, yaani mi najaribu kujiuliza maswali hata nakosa majibu. Mama ni mchokozi sana, Martin. Sielewi, yani niko njia panda. Naisaidiaje familia yangu? Mimi ndo kwanza mwaka wa pili, hata watatu bado. Nitaacha shule? Je, mimi nitalipiwa? Kwa sababu sina uhakika. Ndo maana sitaki kwenda kuchokoza. Huyu mdogo wangu ataishije? Na ile akili yake ilivyokuwa mbaya, ina maana si atakuwa mtu wa ajabu. Martin, hebu nisaidie mawazo mpenzi wangu.
Hiyo kesi mpenzi wangu, inabidi muende kwa busara ya hali ya juu, kwa sababu ukitumia mihemuko itakula kwako. Sikiliza nikwambie, kwanza tunatakiwa tujue Rozi analipiwa shilingi ngapi shuleni, tuchange hela yangu na hela yako. Endapo ukiendelea kupewa, tumsaidie, kwa sababu asiposoma kweli yule mdogo wako namwona kichwa chake sio kizuri kabisa. Yaani hata ukiongea naye unamwona ni mtu ambaye hajatulia, kwa hiyo dunia itampoteza. Alafu mama yako hakuna ndugu mwingine anaweza akamsaidia hata kakae naye kwa muda huu, wakati tunafikiria ni nini ambacho tuweze kufanya. Flora, wewe unawajua ndugu zako, hebu fikiria, hata kama atarudi kijijini ni kwa muda mfupi tu, mpaka tumalize hii shule tujipange.
Atakubali sasa? Atakubali unafikiri? Mama yangu namjua alivyokuwa na mdomo kigeugeu, umwambia aondoke hapa mjini, anachowaza sasa hivi ni kulipiza tu visasi. Mjomba nasikia naye yuko mahututi. Ukute ndo sababu hata ya hao watoto wa mjomba wanamletea shida. Yawezekana mamangu ndo kamsababishia matatizo. Mi namjua mama yangu kabisa yani. Ah, hizi familia nyingine unakaa badala hata ukae kwa amani, yaani kila wakati unakaa yani kama unaoga nje. Ai, mi sijui hata itakuwaje.
We Mafrunye, nimeshasema usinifate, nakwambia nitaenda polisi wa kuadhibu. Mafrunye, hebu niache bwana. Yaani kile kilema ulinipatia siku zile, unafikiri na amani na we Mafrunye? Yesu, he. We hebu niache bwana, mimi ni bibi yako, mimi sio mpenzi wako kabisa. Mafrunye, he. Yaani tokea siku zile siko vizuri, yaani hata kutembea huoni jinsi ambavyo natengeluka, natengeluka, yaani nadedema, yaani sijakaa vizuri, alafu unanifuata unaniita. Ha? Ni nini ambacho unataka? Hicho unachokitaka Mafrunye sina kwa sasa. Yaani nimewambia washone tena, washone wapitishe na washone kwa ndani ndani tena, hata wasinisumbue kabisa, kwa sababu siwezi kusumbuka namna hiyo. Mafrunye, niache, yaani nitakwenda kukuripoti mwizi mkubwa we, jamba wazi. Halafu unakuwa unanifatafata mi mtu mzima kunisumbua.
Ah, mpenzi wangu, yaani tokea siku zile nimekuwa na kuwaza, yaani akili yangu yamekumbuka madude. Yaani sikiliza nikwambie, eh? Sikiliza nikwambie mpenzi wangu, mie wewe na wewe mimi, yani mpaka kiama. Sikiliza nikwambie basi, simama basi tuchore ramani. Nimekuletea hela ya kuku, kwani wewe hutaki kula kuku? Kuku mwenyewe mtamu kama kitu gani eh? Ama umegairi mpenzi? Uliniambia nikapige ngeta nikuletee, basi nimeshamkanyagisha mtu, nimekuletea, pokea basi. Mbona unakimbia hivyo?